Kujifunza kujua huyu Mungu ni nani. Nataka tuingie sasa, wakati tumelinda haki za wajane, tumetetea haki za watoto wetu, tumelinda watoto yatima. Nataka sasa tuangalie tutafanya nini, ni nini ambaye tutaifanya. Tutafanya hivi katika mstari wa 18. Sasa Mungu anasema njoo tuojiane. Wakati umejitakasa, wakati umejiosha, wakati umejifunza kutenda mema, sasa ni kufanya nini? Mstari wa 18, Mwenyezi Mungu asema hivi, njooni basi tuojiane, hata ingawa dhambi zenu ni nyekundu kama damu, madoa yenu mtatakaswa na kuwa weupe kama theluji. Wakati umefanya haya yote, umeinua mikono yako kwa kujitakasa, umeinua mikono yako ni kwa sababu ya kujiosha. Sasa njoo tuojiane. Tunapohojiana ni wakati unaambia Mungu, angalia Mungu, ninahitaji hili na lile, na Mungu anakusikia. Wakati unapomtafuta Mungu na kuinua mikono yako juu, hakika Mungu anakuangalia. Dada yangu, ndugu yangu wapendwa, jioni ya leo naomba kila mmoja kuanzia leo akajitakase, akaweze kuinua mikono yake, akajawe na upendo ndani ya moyo wake. Tuone kama nyumba yake haitabadilika, kwa sababu Mungu ako pamoja na sisi. Mstari ni wa 20, ni wa 19, anasema mkiwa tayari kunitii mtakula mema ya nchi. Tumetii Mwenyezi Mungu, tumetii Mungu aliye hai, tumetii Mungu ambaye anatenda maajabu, tumetii Mungu mwenye uwezo. Oi Mungu wa mbinguni, tutakula mema ya nchi. Mema ya nchi ni aje? Watoto wetu watakuwa na amani, watoto wetu watakuwa kazini, watoto wetu watakuwa na mbaraka ambaye hasina machozi. Tutaishi maisha mazuri, miili yetu itakuwa sawa, kwa sababu Mungu tumetii ndani yako. Mstari ni wa 20 unasema ya kwamba lakini mkikaidi na kuniasi mtaangamizwa kwa upanga. Mimi Mwenyezi Mungu nimesema. Mungu amesema mwenyewe. Kama tutamkairi huyo Mungu, kama tutamuasi huyo Mwenyezi Mungu ambaye anasema ataweza kushindana na kiumbe ambaye yeye mwenyewe aliumba, Mungu wa mbinguni, hatutaweza kuona mema. Tutauawa kwa upanga, watoto wetu watakuwa kwa shida, kazi zetu zitakuwa ni kazi ambaye asieleweki, kwa sababu ni Mungu. Ninakuhitaji Mungu jioni yale, ukaweze kututendea mema, ukaweze kutuinua, ukaweze kunena nasi kwa mioyo yetu katika jina la Yesu Kristo. Wacha Jehova Mungu wa Israeli ukatuumbia mioyo mpya. Mtumishi wako Daudi, Zaburi 51 mstari wa 10 alikuomba akakwambia, Mwenyezi Mungu, naomba uniombie moyo mpya, moyo ambaye ni thabiti, moyo ambaye ni wa kupendeza. Hezekieli 3 unamwambia ya kwamba meza hiki kitabu, ewe mtu, kiingie katika tumbo lako na kinywa chako kitakuwa ni kama asali. O Jehova, wakati tumemeza neno iko ndani yetu, katika vinywa vyetu vitakuwa ni kama asali. Tutakuwa na upendo wa kila mmoja, tutakuwa na upendo hata kwa wale ambao wanaonekana wapendeki, tutakuwa tunawapenda kwa sababu tuna kitu ndani yetu ambaye Yesu Kristo alikiweka pale msalabani. Yohana 1 mstari wa 12 akasema ya kwamba yeyote aliyempokea huyu Yesu, huyo mwana wangu Yesu Kristo, amepewa uwezo wa kuitwa mwana. Kwa hivyo kama tuko na uwezo wa kuitwa mwana, ni nini tusuia kuinua mikono yetu kumwomba Mungu? Ni nini itatuzuia kuinua mikono yetu kumwomba huyo Yesu apate kutuonekania? Lakini kama tunanena kuhusu Mungu kwa vinywa na matendo yetu zinakatana, ndiposa maandiko yanasema hata tunapoinua mikono yetu kuomba, Mungu atauficha uso wake ili asituone. Anasema hata tukiomba kwa wingi atatusikiliza. Mungu wa mbinguni, wewe ni mweza, wewe ni Mungu unatuinua, tunaishi kwa mapenzi yako. Uko na uwezo Mungu wa mbinguni kututendea maajabu. Uko na uwezo Mungu wa mbinguni wa kutuinua kila wakati. Asante Yesu, ninakuamini Mungu, umekuwa tegemeo na kimbilio langu. Ninaamini ya kwamba unaweza kutengeneza njia mahali hakuna njia. Ninaamini ya kwamba Mungu uko na uwezo wa kutengeneza maajabu. Haijalishi Zaburi 30 mstari wa 5 unasema ya kwamba kilio huja jioni, asubuhi ni kicheko. Si ati leo hauna chochote, si ati leo hauna chakula cha watoto, ni kumaanisha ati kesho hautakula. Utakula Mungu, utakula ndugu yangu, utakula dada yangu, utapokea kazi katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu tumaini letu liko kwa huyo Mungu. Tumaini letu linamtukuza huyo Yesu katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu na Mungu mwenye uwezo. Ninakuamini kila wakati Jehova, kwa sababu kutoka utotoni mwangu nimelelewa na ile njia ya kutatanisha. Nimelelewa kwa njia ya kutatanisha, lakini kwa mkono wako ulijua siku ya leo nitatangaza injili yako. Na ndiposa nikajua hata utunyanyasike aje, hata tukae katika maisha ya aina gani, hata tukae katika mazingira gani, walio wako lazima Mungu kawainue. Na kuomba Mungu, tupepeane misiko, ndugu na ndugu, tupepeane misiko. Ndiposa wakati tunapoinua mikono yetu kuomba, hautaficha uso wako. Mungu tuonee huruma. Haijalishi majaribu itakuja ya aina gani, kinachojalisha ni kwamba Mungu unatusikiliza na kwamba uko pamoja na sisi. Katika kitabu hiki cha Isaya 46 mstari ni wa 16, maandiko inasema ya kwamba hata kama mama aliyekuzaa na akakunyonyesha anaweza kukusahau, mimi siwezi nikakusahau, mimi Mwenyezi Mungu. Mstari wa 16. Kwa nini? Kwa sababu nimekuchora katika kiganja cha mkono wangu, naona kuta zako daima. Wewe angalia wakati unapoinua mikono yako kuomba, ndiposa Mungu akuone, Mungu akuwe pamoja na wewe, ndiposa asifiche uso wako. Kuta zako kwa siku kuanzia asubuhi mpaka jioni anasiona aje? Ndio anasema kwa maandiko, naona kuta zako daima, zitakuwa aje? Umetusi watu wangapi? Umedhulumu watu wangapi? Umenyanyasa watu wangapi? Alafu siku ya Jumapili unataka kuinua mikono yako. Dada yangu, ndugu yangu, Mungu ataficha uso. Tumutafute. Anasema tumutafute wakati anapopatikana katika Isaya 55 mstari wa 6. Nitafuteni wakati anapopatikana, wakati ndio huu. Yeremia 23 mstari wa 23. Maandiko inasema ya kwamba nitafuteni mimi Mwenyezi Mungu niliye karibu, mbali sio Mwenyezi Mungu aliye mbali. Ee Mungu wa mbinguni, tuonee huruma, tupatie amani ndani ya maisha yetu, tupatie amani ndani ya mioyo yetu, tupatie amani kila wakati. Na jambo moja, utufanye kuwa tunakuona kila wakati, vile unaona kuta zetu daima, katika jina la Yesu Kristo. Tumekuzoea Mungu, tumezoea neno lako mpaka tunapata kuwa na nguvu za kuamka na kusema hakuna Mungu kwa kiumbe ambaye we Mungu uliumba. Mungu, nakuomba ni kwa ajili ya hao upate kuangalia kwa wema, neema yako uweze Jehova kuwaneemeshea, wapate kukujua, uwasamehe, nasi utusamehe Baba. Jehova, utusamehe hata sisi katika jina la Yesu Kristo. Yesu wa Nazareti, Mungu unatenda na Mungu unainua, kwa sababu wewe ni Jehova. Jina lako litukuzwe na jina lako liinuliwe. Na achia kila mmoja amani jioni ya leo, baraka tele. Naomba wingu likashuke kwa kila mmoja apate kubarikiwa. Naomba baraka Jehova Mungu wa Israeli katika kitabu cha Hesabu 6 mstari wa 22 mpaka 27. Mungu wa Israeli, ulinena na Musa, ukamwambia, ambia wana wa Aaron waweze wanapoomba ni kwa ajili ya wana wa Israeli, atawaambia hivi, amewaachia baraka na amani kwa jina lake Yesu Kristo. Wewe ni Mungu na hakuna aliye kama wewe. Wewe ndio ulikuweko na wewe ndio uko na wewe ndio utakuwa milele na milele, kwa sababu wewe ni Jehova. Jina lako litukuzwe. Naomba kila mmoja akaweze kutazama mkanda huu na yeye mwenyewe akajaribu huyo Mungu. Anasema ya kwamba katika kitabu cha Zaburi 34 mstari wa 8, "Nijaribuni mimi muone nilivyo mwema." Kujaribu ni kuwa na moyo safi na kutubu, kujiosha na kujitakasa katika Jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, naamini ya kwamba uko pamoja nasi na utatuinua kila wakati. Amen and amen and amen. Asante.